Na ni kweli, asante ndugu mtangazaji, ni kweli kabisa uteuzi uliofanyika ni baraza zuri kabisa la mawaziri, na tunampongeza Mheshimiwa Rais, amechukua muda na amefanya utafiti wa kutosha. Ukiangalia mawaziri wapya waliokuja na wa zamani ni wanafaa kabisa kwa muda huu ambao tunakwenda awamu ya pili kwenye utawala huu.
Bungeni kwa muda mrefu, vitu gani ambavyo unatamani hawa mawaziri wavizingatie hasa?
Ya, nafikiri kizuri sana kwa mawaziri wapya ni suala zima hasa la mabadiliko ya dunia, kwamba wananchi tumetoka kwenye kampeni, tumeona shida wanazokabiliana nazo wananchi, kuna matatizo mbalimbali ambayo mengine tulikuwa tuyafahamu au tulikuwa tunaona tofauti, lakini vile vile wakizingatia michango mingi ambayo italetwa na waheshimiwa wabunge kutoka maeneo mbalimbali, itasaidia sana kwa waheshimiwa mawaziri walioteuliwa kuweza kupata kila matatizo yaliyoko kila kona ya Tanzania, ukizingatia sisi tuko makabila zaidi ya 125. Maisha yetu ni tofauti, mila zetu tofauti, kabila 50 hazisikilizani. Kwa hiyo inaweza ikasaidia wakati wabunge wanaleta hoja zao, waheshimiwa mawaziri kuweza kuziona kama zina msingi kulingana na mazingira wanakotoka waheshimiwa wabunge.
Tumetoka kwenye uchaguzi hivi karibuni, ni vitu gani ambavyo wewe umevigundua ndani kwenye kampeni mpaka nani wakati unazungukia wananchi?
Ya, kuna vitu vingi ambavyo tumeviona, kuna vingi viko ndani na muda mrefu inaonekana kwamba wananchi uwezo wao kuelewa kwanza umepanda sana, tofauti na inawezekana si viongozi tunavyodhani, na uelewa umepanda pia kwa ajili ya mabadiliko ya teknolojia, kuwepo kwa simu za mkononi, televisheni, umeme umeenda kila mahala, shule, watu wamekwenda shule. Kwa hiyo utaona tulipokuwa tunajaribu kuzunguka kuomba kura, unakuta kile ambacho unadhani wewe labda kina tatizo kwao, unakuta tatizo ni lingine kabisa. Unaweza ukaenda unadhani wanahitaji maji, wanahitaji umeme, unakuta wao wana shida labda wanakwambia bana, sisi hapa tatizo letu ni kukimbia mgambo, sisi tunalima matikiti maji lakini tunaambiwa tukakimbie mgambo. Kwa nini mimi nisipewe tu combat? Maana kumwagilia matikiti na kukimbia mgambo karibu sawa. Kwa hiyo unaona kwamba ni vitu ambavyo vimekuwa vikitutatiza. Kuna maeneo mengine unaweza ukafika ukakuta tatizo, anakuambia kweli nyewe mmesema elimu bure, lakini tena mmeleta tena habari ya viatu vyeusi, mnataka kiwi, mnataka tena si kaunta buku, mnataka begi. Kwa hiyo huyu mwanafunzi mnatupa sisi wakati mgumu zaidi, lakini wanatuuliza na wao kweli viatu vinasoma, viatu vyeusi vinasoma. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kweli tumekutana na challenge zingine ambazo ni ngumu, na hicho hasa nafikiri hata wenzetu waheshimiwa mawaziri walioingia hasa wa elimu na hao wengine kujaribu kuona, tumekutana na matatizo ya bima za afya. Wananchi wanatuuliza kweli, mimi nimekata bima lakini nimekwenda hospitali hakuna dawa. Huyu mwenye bima ameniambia kanunue duka, lakini hela nilimpa huyu, kwa nini asinunulie dawa? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba inawezekana sisi tunachofikiri na kilicho kwa wananchi wakati mwingine maeneo mengine vinakuwa viko tofauti. Kwa hiyo nafikiri kwa kuwa tunakwenda sasa wote na waheshimiwa mawaziri wapo tutajaribu kusuguana na kuvutana mle bungeni na sisi kuleta hoja zetu na wao kuendelea kuzisikiliza.
Umepata nafasi sasa ya kuzungumza leo, ni kitu gani ambacho kifanyike sasa hasa kwenye hivyo kubadilisha hayo mambo?
Tuna matatizo makubwa hasa kwenye mfumo mzima wa elimu. Naona huo ndio ambalo ni changamoto kubwa sana, manake mfumo huu tumeurithi zaidi ya miaka 100 leo na tumeendelea nao namna hiyo, lakini kule kwa wananchi kweli unawatatiza. Yani sheria za shule bado sio rafiki kwa wananchi, hasa wananchi wa kipato cha chini. Manake tatizo ukisema sheria za shule, mtu mwenye kipato kizuri ye hana tatizo nazo, lakini huyu wa chini inampa wakati mgumu sana. Ukiangalia labda mwanafunzi anaambiwa asiende na kiporo, afike kule ambiwe anunue si mkate, anunue skonzi, anunue nini, lakini wananchi nao wanatuuliza, nyewe mnatukataza si kwenda na kiporo, lakini je, hayo maandazi au hiyo mikate sio kiporo kweli? Maana na yenyewe inakaa wiki mbili. Yaani ni challenge ambazo anaamka mtu labda kutoka Dar es Salaam, maisha yake ni mazuri, anapotoa amri inawaumiza kweli wananchi wetu na inatekelezeka, lakini saa ingine unaziona zile amri hazilingani kabisa na mazingira. Kwa hiyo tunachoona kikubwa sana ni kwamba ni lazima kabisa sisi na waheshimiwa wabunge na waheshimiwa mawaziri tukubaliane maeneo ambayo wananchi wetu wanateseka pasipo sababu wala faida yoyote, kwamba labda kitu hiki kweli kina faida kwenye maisha ya binadamu, Ili wao waweze kuipenda shule. Maana tatizo hasa wanaiona kama shule ni mzigo, pamoja kwamba tumesema bure, lakini akiamka asubuhi mtoto anataka shilingi 2000, anataka shilingi 1000, lakini kisa tu haruhusiwi huyu kwenda na kiporo au maji yake shuleni. Kwa hiyo kitu ambacho kinaleta shida pia.